Ya msimamizi uchaguzi Mlokole kustaafu, alifungasha vilivyo vyake salama salmini na kurudi katika provinsi ambayo ndipo alipokuwa ameweka makazi yake ya kudumu ya maisha ya kustaafu, ambapo alikuwa makao makuu ya taifa hilo, huku akiacha kaunti aliyoiongoza ikiwa inaongozwa na msimamizi uchaguzi anayekaimu. Kaunti hii ilikaimishwa watu wengi na kwa zaidi ya miaka miwili, huku wakibadilishwa, huku migogoro ikiwa imeivaa kaunti hiyo mithili ya misafara ya nyuki na malkia wao. Mwishoni alihamishiwa hapo msimamizi uchaguzi kamili. Kilichokuwa kinafanyika, wale wote waliokaimishwa awali kabla ya kufika huyu msimamizi uchaguzi kamili walikuwa jamaa ambao hawakukisaidia chama tawala kushinda. Hilo likaleta maneno, sisi tumewasaidia kushinda kwa ngazi zote, mbona wanatusahau? Wangemwacha mama yao Mlokole, wasingepata hata diwani hata mmoja. Ngoja tuone, kwa maana chaguzi zinaendelea. Sisi tunagombana na watu kwa ajili yao, hawatuthamini. Alipofika huyu msimamizi uchaguzi kamili ofisini kwake, alipokelewa na wamama wawili ambao ni karani na mhudumu. Hawa watumishi walikuwa watu wema sana na walifanya kazi vizuri na msimamizi uchaguzi kamili. Huyu mhudumu alikuwa hajaolewa, lakini huyu karani alikuwa ameolewa na mtumishi mmoja katika ofisi hii ya msimamizi wa uchaguzi.
We have had a lovely day at Jabulani. And we wish that we could.
Kumbuka kuwa katika kaunti hii kulikuwa na kaunti mbili, ambapo moja alishinda mpinzani na moja chama tawala kwa kupewa ushindi wa bandia mezani. Wakati chama pinzani kinatangazwa kushinda, miongoni mwa walioshinikiza kutangazwa kwa matokeo hayo ya haki alikuwa ni mume wa karani wa msimamizi wa uchaguzi, ambapo kaunti ilipewa ushindi bandia. Aliyepata kiti alikuwa naibu waziri, na hadi akapanda ngazi akawa waziri kamili, na baadaye kuondolewa akibakia na kiti chake tu.
Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Katika kaunti hii ya pili aliyoshinda mpinzani, mgombea wa chama tawala alishindwa, na mara baada ya uchaguzi alichaguliwa kuwa mkuu wa provinsi nyingine mbali. Ni hapo japokuwa alichaguliwa ukuu wa provinsi ya mbali na kwao, lakini alikuwa anafuatilia siasa na maendeleo ya kwao. Hilo ni haki na ni sahihi. Hata mwanakwetu japokuwa yu mbali na kwao, lakini anafuatilia maendeleo na siasa za kwao. Kama wewe msikilizaji wangu unaishi tu alafu haufuatilii habari za kwenu, wewe ni mjinga, maana hakukuwa na haja ya wazazi na jamii yako kukusomesha. Wewe endelea tu kufuatilia habari za Arsenal na Manchester kama zinaweza kukuwakomboa ndugu zako na ufukara. Katika hali ya ufuatiliaji, kuna siku msimamizi wa uchaguzi kamili akapigiwa simu na huyu mkuu wa provinsi wa eneo la mbali. Ujambo, mimi fulani bini fulani, na kufuatilia kwa karibu, nashukuru unafanya kazi vizuri. Hao ni ndugu zangu, wananiambia mengi mazuri yako kila ninapoongea nao. Muda mwingine unafika kijijini kwetu, mimi niko likizo, sitaki kutoka nje, nataka mfanye kazi vizuri na kwa amani. Hongera sana. Kutokana na wema wako huo, naomba nikwambie jambo moja kwa faida yako. Pale ofisini kwako, yule karani wako, achana na yule mhudumu. Karani mume wake ambaye unafanya naye kazi, wana mahusiano na fulani bini fulani, wamenihujumu sana. Sasa mwanangu, karani na mhudumu ni watu wako wa karibu sana, kwa kiongozi yoyote yule, hata mimi huku nilipo.
Nimeambiwa kwamba wewe hauli kazini kwako. Hilo nakupa pongezi, lakini ipo siku unaweza kuzidiwa ukala kazini au hata ukanywa maji. Baba, watakuua mchana kweupe. Ninachokushauri, huyu mama karani mtafutie ofisi nyingine aende. Huyu mhudumu hana shida, ni mtu mwema. Nasema hivyo kwa nia njema, kwa kuwa ndugu zangu kijijini wamenipa habari zako njema, namna ulivyo mwema na watu wote bila ubaguzi wowote. Msimamizi wa uchaguzi kamili alipoambiwa maelezo hayo yalimchanganya sana. Yeye ni mgeni ambaye alikuwa Mkatoliki, akajiuliza jambo hilo, amshirikishe nani ili afanye maamuzi sahihi na asimuonee mtu yoyote yule. Huyu Mkatoliki kwa haraka haraka alikuwa na watu watatu: paroko wa parokia yake, sista ambaye alikuwa jirani na hiyo parokia, na katekista. Sista alikuwa jirani mno na msimamizi uchaguzi kamili kupitia kwa dereva wake. Sista alipoulizwa akasema maneno haya: hapa pana shida kubwa na ni ya miaka mingi. Mimi nazaliwa hapa hapa na nimesoma shule hiyo hiyo jirani hadi nakuja hapa utawa kanisani. Ninaamini huyu paroko wetu ni mgeni, hawezi kuwa na majibu sahihi, lakini nenda kwa katekista ambaye ni diwani, nenda nyumbani kwake jioni, usiende na mtu yoyote yule, na mweleze, atakupa ushauri sahihi na ushauri mzuri. Sisi watawa tunakaa humu ndani, mengine hatuyafahamu kwa haraka. Msimamizi wa uchaguzi kamili akapanda daladala hadi kwa katekista akamweleza kilichotokea. Katekista diwani akasema maneno haya: hapa shida ni uchaguzi uliomalizika baba. Katika uchaguzi wowote hakuna mpiga kura wa upinzani wala mpiga kura wa chama tawala. Mpiga kura ni mpiga kura tu. Mimi nilikuwa chama tawala, tukapishana, nikaenda upinzani. Huko nikasimamishwa, nikashinda, na leo hii ni diwani. Wapiga kura wakiamua jambo lao, kila mmoja aheshimu hilo. Hoja zote tusubiri uchaguzi mwingine. Kwa swala la huyu mama karani, yeye hana shida. Matatizo ni watu wanadhani wao ndio wenye haki ya kushinda kila chaguzi. Hilo sio sahihi. Mtu kashindwa kihalali, anawaangushia mzigo wenzake. Hilo sio haki. Kwa kuwa hilo jambo umepigiwa simu juu ya karani wako, hilo usilidharau. Hapo mtafute karani mwingine ufanye naye kazi kwa amani, maana unaweza kupata shida alafu ukajilaumu. Pengine Roho Mtakatifu kamtembelea mheshimiwa mkuu wa province.
Msimamizi wa uchaguzi kamili alipopata ushauri huo alirudi nyumbani kwake na kesho yake mama yuko karani kupangiwa majukumu katika ofisi nyingine. Katekista diwani alimpa namba ya simu ya msimamizi uchaguzi Mlokole ambaye alikuwa amestaafu, ambaye alimpa mwongozo mzuri wa ofisi hii msimamizi uchaguzi kamili. MwAnA kwetu anasema nini siku ya leo? Migogoro ya uchaguzi sio mizuri na wizi wa kura sio jambo jema, lina madhara ya muda mrefu katika jamii. Wenye nafasi za umma watake wasitake wajitahidi kulikataa jambo hilo bila ya unafiki, vinginevyo litawagharimu. Shabaha ya mwisho ya MwAnA kwetu katika makala haya amejaribu tu kuyajibu maswali kenda ambayo aliulizwa na wasikilizaji wake mara baada ya makala ya msimamizi wa uchaguzi Mlokole ile ya kwanza kutayarishwa. MwAnA kwetu bado anaendelea kufuatilia kwa karibu mahusiano baina ya msimamizi wa uchaguzi Mlokole na msimamizi wa uchaguzi kamili yaliyounganishwa na katekista diwani. Kama mahusiano haya yakizaa matunda mema, MwAnA kwetu atatayarisha makala mengine. MwAnA kwetu upo? Kumbuka tu, hii ni makala ya pili ya msimamizi uchaguzi Mlokole. Jina langu ni Adelarius Makwega na kutakia siku njema.